Zakayo, nimesikia ati hiyo pesa mnapeana ya Nyota Fund ya kupiga sherehe.
Eh? Hiyo hakuna.
Kwani hizo pesa ni za nini?
Hii ni pesa ya kufanya biashara.
Riggy G aliniambia ati mnapeana za kupiga sherehe.
Ala.
Hope kama hiyo pesa ni ya biashara hakuna kurudisha.
Na tunafanya biashara na urudishe pesa.
We, mimi nilikuwa nadhani hizo pesa ni za bure.
Hakuna kitu ya bure.
Hata sijui nianze biashara gani na hizo pesa. Wewe unafanyanga biashara gani?
Ninauza kuku.
So siku hizi uko na kuku ngapi?
Siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani.
Na nikiweza fuga hizo kuku halafu zikufe, tena mtaniambia nirudishe pesa na kuku zimekufa.
Hasara ni yako. Si ndio?
Sasa nitatoa wapi pesa nilipe?
Utalipa pole pole.
Hata miaka 10 mtangoja ndio niwarudishie.
Hakuna problem.
So mtangoja.
Sisi tutangojea.
Basi msianze kunitumia DCI wakuje kuniitisha hizo pesa.
Hakuna mtu atakufuata.
Ni sawa, acha nianze biashara ya kuku na hizo pesa.
Wewe jipange.
Lakini Zaki, hii idea ya kufuga kuku ulitoa wapi?
Ni akili.
Unamaanisha aje?
Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote.
Hawa watu wanasema ati watapiga sherehe na hizo pesa za Nyota Fund, utawaambia nini?
Tumieni akili bwana.
Yesu! What did you say?
Tumieni akili bwana.
Hey.
Namaanisha nini? Sasa.